Ninawasalimu asubuhi ya leo. Mnaendeleaje mahali popote mlipo? Mimi ni mzima, nampa Bwana sifa. Asubuhi ya leo nataka nizungumze juu ya kitu ambacho kinaitwa ndoa. Napenda kuongelelea ndoa maana katika sisi na Kristo Yesu na sisi tuko katika ndoa nayoita wokovu. Yesu ndiye mume wetu ambaye ni mume wa kanisa na kanisa ndilo mke. Mnanipata vizuri watu wangu? Nalo ndoa ambalo ni la kiasili hapa duniani la mume na mke, unapounganishwa na mwanamke umfanyi kuwa slave. Mwanamke si kijakazi wa nyumbani. Mwanamke haji kwako hakuwe maid wa kukuoshea vyombo, kukutakasia nyumba na kukulelea watoto tu. Mwanamke ni pila. Mwanamke ni pila, hata wewe ukawa hupo ambaye anaweza simamisha ile nyumba kana kwamba hupo. Ndiposa neno la Mungu nasema ya kwamba mnafanyika kitu kimoja. Kama kitu ni kimoja, nguvu zako na zake zinatoshana, ingawaje kuna mamlaka ambayo imewekwa juu ya mwanamke ambaye ya mwanaume ambaye ni kichwa na mke kama shingo. Basi kichwa hakiwezi fanya bila shingo na shingo haiwezi fanya bila kichwa. Hapo najua tunaelewana. Kwa hivyo unapomleta mwanamke kwako, usimfanye mfanyikazi. Mvute katika, msukume katika the front line, apate skills ambazo anazihitaji ili mpiganie nyumba yenu pamoja. The mindset ya watu wa Kiafrika ni kwamba tulionyeshwa na wazazi ama watu waliopita, babu zetu, ya kwamba mwanamke alikuwa ni kitu subject, ni kitu ambacho hakikuwa na nguvu sana cha kukaa nyumbani, angalie mbuzi, angalie kondoo, angalie mali za nyumbani. Lakini sasa in the digital era, ama katika nyakati tunazoishi, ni majira mapya haya. Si ya kwamba Mungu alibadilika, ni majira yalibadilika. Na hapo lazima akili za mwanadamu zibadilika juu ya kwamba mwanamume ukuoa ukuwe boss katika nyumba. Ulioa mke awe msaidizi wako. Ati mwanamke ndiye atakunja nguo za watoto watano plus zako na plus zake. Hata mwanamke ndiye ataupika chakula cha nyumbani, ni kama ni mpishi ambaye ni restaurant ndio haoshe vyombo, ndio awapakulie. Nyi mmeketi tu. Tuko pale tusapotiane, tusimamishe ndoa yetu. Mwanamume hata kama una vyeo vigani, unaweza shukisha cheo chako, si kwa sababu wewe si baba, ukatuoshea vyombo na ukatuserve. Na sisemi hivi ni wadhalilishi wanaume. Nami kama mwanamke naweza inuka nikaosha vyombo nikapika bila yale mapingano ama strive. Kwa kunyenyekea, ni kama vile